Mchezo tunaenda kuumaliza, hivyo tuwe makini, lolote linaweza likatokea.
Sawa mkuu, nakuaminia kiongozi wangu, kwa hili sintokuangusha.
Dada, mbona upo nje? Si uingie ndani?
Nimepata taarifa kuwa Mary anashirikiana na mwanaume mmoja.
Huyo mwanaume hujafanikiwa kumpata ili tuanze kudili naye?
Nenda kawaambie Mary sio ya kwao.
Jelova, Jelova, Jelova!
Kiongozi. Hapana kiongozi wangu, sijamjua.
Ujumbe wangu uliofikisha? Ujumbe wangu uliofikisha?
Nilishindwa kufikisha ujumbe kwa sababu wale watu wana roho mbaya sana.
Kumbuka, maisha yako yapo mikononi mwangu, utateketea.
Hivi ulikuwa una maana gani kunipeleka kule na ukaenda kunikutanisha na yule mtu? Na kwa nini iwe mimi?
Tena kaa kimya, usinipigie kelele, usije ukanifanya nikakupiga kibao sasa hivi.
Dada, unajua fika kwamba ule urithi ni wangu na nimekaa kimya siku zote hizo nikifikiri utabadilika, lakini naona unataka kufanya nifanye mambo ya mabaya zaidi, si ndio?
Sasa tumeongeza nguvu. Damu hii ya msaliti ni tamu sana.
Mkuu, usiku wa leo ni wa historia kwetu. Tunaenda kuitimiza ahadi yetu na kuhakikisha tunaimiliki dunia. Macho yangu, macho yangu jamani. Macho yangu. Macho yangu amenifanya nini? Sioni. Sioni tena.
Nimemkuta kule dada yako kule anahangaika kule barabarani. Kwa hiyo nikaona niweze basi kuweza kumsaidia ili niweze kumleta hapa hivi. Maana kule vile angeweza kugonga kule vile na magari. Kwa hiyo nimemleta hapa hivi. Nimemfikisha kwako, kwa hiyo mimi naweza nikaondoka.
Mdogo wangu. Mdogo wangu, naomba nisamehe. Sikujua nayo yafanya mdogo wangu. Sasa hivi najuta kwa nilifanya hivyo.
Huyu anapona, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Huyu ni ndugu yako, nategemea kuona maisha mengine mapya. Msipishane kama zamani, ishini kama familia, mpendane. Binti, nakuomba usiwe na tamaa, nendeni mkaishi kwa amani, kwa maridhiano, upendo na furaha.
Dada, tamaa mbaya. Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma.
Tamaa ilikuwa imeshakuponza, umekosa kuona. Acha tamaa dada yangu, kubali kama ilikuwa sio chako, sio chako tu. Huu ulikuwa ni urithi wangu, lakini kwa tamaa zako ukakosa macho. Tuishi kwa upendo. Mimi nimekusamehe kutoka kwenye moyo wangu kabisa, moyo mweupe, nimeridhia tukaishi kwa amani na furaha. Sina kinyongo na wewe.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Ilikuwa tu nilipitiwa tu na shetani nikajikuta nafanya hivi kwa ajili ya tamaa zangu. Ila nakuahidi sitaka nifanye tena chochote.
J White Vevo.
Shuti kama ushuti tena.
Ndugu zanguni, tunawashukuru. Leo tumefika tamati ya season yetu Siri episode ya 10. Mwisho wa kigongo hiki ni mwanzo wa kigongo kingine kikali zaidi ya hiki. Tunaomba sapoti yenu, mtusapoti, msituchoke. Endeleeni kutusapoti, sambazeni linki, share linki kila sehemu. J White Gang,
Shuti kama ushuti tena.
Sisi ni hayo tu, tunawapenda sana.
Mzidi kusubscribe bila kusahau, mkiangalia mlike, mshare kwa wingi. Tunawapenda.
Jamani, hapo
Mzidi kufuatilia movie zetu YouTube J White Vevo TV. Tunawapenda sana.
Kijana,
msichoke kutufuatilia.